Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Jamhuri ya Watu wa Kongo, yani DRC, zimeingilia makubaliano maalum, yani MOU, ya kuboresha bandari za Kalemie, Moba, ujenzi wa bandari kavu ya Kasambondo na uboreshaji wa miundombinu ya reli iliyopo nchini DRC. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia makubaliano hayo yaliyofanyika, Serikali ya Tanzania kupitia Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA imesaini mkataba tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2024 na mshauri elekezi kufanya upembuzi yakinifu wa bandari ya Kalemie na Moba na tayari ameshakabidhiwa eneo la kazi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Sichwale.
Mheshimiwa Spika, naomba nipongeze serikali kwa hatua hiyo nzuri ambayo wamefikia, lakini pamoja na pongezi zangu kuwashauri tu kwamba bandari ya Moba upande wa DRC ile sio bandari, ni mwalo, kwa sio kuboresha bandari, labda kama kutakuwa na kujenga bandari mpya. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa bandari ya Kalema kwa upande wa Tanzania imejengwa zaidi ya bilioni 49 na kutoka kukamilika kwake, je, ni ipi tija ambayo tumeipata serikali mpaka sasa kwa kujengwa bandari hiyo kubwa na uwekezaji mkubwa? Swali la pili, kwa kuwa Memorandum of Understanding hii ambayo serikali imesaini tarehe 31 mwezi wa 5 ilikuwa ni kwa ajili ya maboresho ya railway kutoka Moba kwenda Lubumbashi, na wafanyabiashara wengi ambao wanafanya biashara kwenda DRC Lubumbashi wanatumia magari kupitia nchi ya Zambia. Ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha wanaboresha barabara kushirikiana na serikali ya DRC kuboresha barabara kutoka upande wa Kalemie, Moba mpaka Lubumbashi ili kuto kuharibu biashara ya wafanyabiashara wa magari kipindi hicho bandari imekamilika? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Condestus Chalwe, mbunge wa Momba, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, bandari ya Karema baada ya kukamilika haijaanza kazi 100% kwa sababu ya hiyo miundombinu ya upande wa pili, lakini tayari kuna mizigo ya meli ndogo imeendelea kufanya kazi pale. Na Mheshimiwa Naibu Spika, pia imekuwa na msaada mkubwa pale ambapo bandari ya Kasanga kutokana na mabadiliko ya tabia nchi imekuwa na maji kujaa. Kwa hiyo hii bandari pia imekuwa ni msaada mkubwa sana kutumika, na tunavyoongea sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, tayari wako wenzetu ambao wameomba waikodishe ile bandari kwa ajili ya kuitumia, lakini 100% ya tija ya bandari itapatikana meli zetu ambazo tunazifuata zitakapo ziwe zimekamilika, lakini pia na zile ambazo tunajenga zitakapokuwa zimekamilika. Kuhusu upande wa barabara ya upande wa nchi ya pili, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ndo maana tumeweka mshauri elekezi ambaye ataeleza Moba ijengweje, Kalemie ikarabatiweje ili iweze kwenda sambamba na bandari zetu za Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuangalia, atashauri kama kuna umuhimu wa kujenga barabara upande ule serikali haitasita kufanya hivyo, hali kadhalika reli na bandari kavu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Felix.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Ni lini meli za MV Mwongozo na Liemba zitaanza kutoa huduma ya usafirishaji katika bandari zilizoko katika Ziwa Tanganyika?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, bandari ya MV Mwongozo, Liemba pamoja na Sangara ambayo inatumika sana kubeba mafuta tayari ziko kwenye ukarabati. Kwa hiyo tunategemea zikishakarabatiwa zitaanza kufanya kazi, lakini nataka tu nimhakikishe kwamba tayari wakandarasi walishaanza kazi ya kufanya ukarabati. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Dr. Ishengoma.
Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma anauliza, je, lini kipande cha barabara ya Turiani Mziha hadi Handeni kitajengwa kwa